Niko na wanawake wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, kanisa ambalo liko Sokomatola nyuma ya stendi. Tumeamua kufanya usafi kama wanawake kwa sababu ya kumuunga rais wetu Magufuli mkono, hasa kwa swala la kufanya usafi. Na ninapenda pia kuwahamasisha jamii yetu ya manispaa ya Sumbawanga kufanya usafi, maana usafi unatuepusha na mambo mengi. Tunafanya usafi kwa sababu usafi unatufanya sisi tuepukwe na maradhi kama vile magonjwa ya mlipuko ya kipindupindu. Sisi kama wakina mama wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Sokomatola tunajihusisha na mambo ya jamii kama vile kuwaona yatima, hasa kituo cha Msakila, tunaenda kuwaona wafungwa magerezani na pia tunawaona hata wale wajane. Kwa hiyo ni swala letu kama wanawake tunafanya mambo ya jamii.
Leo tumeadhimisha kwa kufanya usafi katika barabara yetu ya manispaa, barabara ambayo tumefanyiwa upendeleo kwa sababu tulikuwa hatuna barabara nzuri iliyopita katika mitaa hii, lakini huu ni upendeleo ambao tumependelewa. Ni barabara nzuri, ni barabara yenye viwango, ni barabara iliyotumia mabilioni ya pesa. Kwa sisi kama wanawake tumeona uthamani ambao tumethaminiwa kupitishiwa barabara nzuri ambayo ni barabara iliyoleta maendeleo makubwa sana, ni barabara ambayo imependezesha sana katika mji wa Sumbawanga. Tunamshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli, na tumeona uthamani wa hii barabara na ndio maana tumeona tufanye usafi. Wito wangu kwa wananchi wa manispaa ya Sumbawanga, ni vizuri sana kama tutaithamini hii barabara kwa kuilinda na kwa kuitunza. Tusikubali mtu yoyote aharibu mali yetu, kwa sababu hii ni kodi ambayo tunatoa wananchi, hii ni kodi ambayo tunatoa sisi wenyewe na ndio iliyotengeneza barabara hii. Itakuwa ni mbaya sana endapo mtu mmoja atatiririsha maji machafu kutoka sehemu mbalimbali, chooni, mahotelini, maji yanatoka kwenye chemba anatiririsha kwenye mtaro. Huo unakuwa ni uchafuzi wa mji wetu ambao umethaminiwa kwa barabara nzuri na mitaro mizuri sana.
Tuna wiki la wanawake Tanzania kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho ya sikukuu yetu ambayo kilele chake ni Jumapili. Kila mwaka huwa tunafanya mambo mbalimbali kwa ajili ya kuigusa jamii. Muda mwingine tunaenda kuona watoto yatima au wajane na kufanya mambo mengine yanayogusa jamii. Mwaka huu tumeamua kufagia barabara hii ya Msakila ili kuiletea baraka watu wa Mungu na watu wote wanaopita wapite mahali palipo safi. Hata magari yapite mahali palipo safi. Hata viongozi wetu wa mkoa huu wajisikie vizuri kwamba kuna watu wako nyuma yao. Sisi ndio wanawake wa Victory ambao tumekuja kufanya usafi mahali hapa.
Tuepukane na imani ambazo haziendani na mapenzi ya Mungu, ya kwamba eti utajiri unapatikana kwenye viungo vya wanadamu, kuua watoto, kuua albino. Hapo ni uongo na ni kitu ambacho tunakikemea na tunakilaani kwa nguvu zote. Watu wote wanaojishughulisha na mambo hayo tunawaomba na kuwataka waachane kabisa na tabia hiyo. Utajiri haupatikani kwenye viungo vya watu, ila utajiri Mungu ametupa, unatuzunguka. Shambani kuna utajiri. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura 28, Mungu anasema nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo, nitakubariki mashambani, nitabariki kwenye mifugo yako, kwenye uzao wa wanyama wako. Kila eneo Mungu aliyotuwekea ametuachilia baraka. Ni sisi kunyanyuka na kufanya kazi. Na ukisoma katika Biblia, Mungu anakemea sana habari ya uvivu, kwamba mvivu atakuwa maskini, lakini mwenye bidii na anayefanya kazi kwa bidii atatajirika. Kwa mimi ni waombe wa Tanzania wenzangu kutoka hapa Rukwa, Sumbawanga na Tanzania nzima, wale wanaojishughulisha na mauaji ya watoto, wanaojishughulisha na mauaji ya albino na mambo mengine kama hayo ya kishirikina, waachane nayo mambo hayo. Tumeshapita huko katika ulimwengu huo, tulishatoka, tupo kwenye ulimwengu mwingine kabisa uliostaarabika. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu katika kufanya kazi na kuifanya Tanzania mpya ya nchi ya viwanda. Na mimi naamini inawezekana. Kama rais wetu ameona na ametamka, inawezekana Tanzania tukafanikiwa na tukafika katika uchumi wakati ambao Mheshimiwa Rais anatupeleka huko.